Tepu wana wa Afrika, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Mimi ni Chionda wa Chionda, son of the soil of Africa. Hii ni Pan Africanism. Kauli mbiu zetu ni fikra huru za Mwafrika. Kama kawaida, heshima na mwezeshaji wa maudhui haya ya Pan Africanism na fikra huru za Mwafrika, Grand Matuta Alkebulan, mkuu wa mila na tamaduni za watu weusi, msimamizi wa kurudisha heshima za mababu na ardhi yako. Tunaendelea leo na kwenda kuongelea leo, tunakwenda kwenye history. History leo tunakwenda Eastern Europe, Ulaya ya Mashariki, tunakwenda kumwangalia Dracula the Emperor. Dracula the Emperor ni nani? Dracula, historia ndefu, watu wanaangalia kwenye movie wanajua ni movie au wanajua ni kweli, lakini kwa sababu mambo mengi yamejificha, sasa naamua kwa leo tunakwenda kumwangalia Dracula, mambo yake, kifo chake, alipitia wapi. Ndugu wana wa Afrika, wanasema Dracula Vlad the Third alikuwa mfalme wa eneo la Wallachia, leo Romania, katika karne ya 15. Jina Dracula linatokana na Dracula, maana yake dragoni au shetani. Baba yake Vlad the Second aliitwa Draculi, hivyo Vlad wa tatu alikuwa Dracula, mtoto wa Draculi. Jingine anajulikana kama Vlad the Emperor. Vlad the Emperor, jina hili linatokana na tabia yake ya kuwaua maadui zake, kuwachomeka kwenye fimbo zilizosimamishwa kama vile mtu anavyochoma ndafu ya nyama ya ng'ombe, mbuzi, kuku. Ndiyo Vlad the Emperor. Wewe mbuzi umtoboi, na yeye alikuwa apchanwi kati, na yeye alikuwa kuchani kati, anakutumbukiza kupitia sehemu ya haja kubwa, unakaa kama vile sanamu lililoko shambani kumtisha ngedere anayevamia shamba. Huyu jamaa alikuwa mtu katili sana, alikuwa mikononi mwa himaya ya Ottomani, alikuwa mfungwa wa kisiasa, alitolewa na nchi yake ya Wallachia kwenda yeye na ndugu yake wakakaa kwenye himaya ya Ottomani, wakabadilishwa dini, wakafundishwa Qurani wakiwa kifungoni huko Constantinople, sasa hivi mnaita Istanbul. Dracula ndugu yake aliridhika na maisha ya utawala wa Ottomani, akapewa cheo na madaraka. Hii ndio ilikuwa Ottomani. Ottomani inavamia eneo, inachukua watoto wadogo, wanakwenda kutengeneza jeshi wanaliita the Janissary. Janissary ni jeshi katili, jeshi tiifu, jeshi lenye nguvu, jeshi lililo makini, waliokuwa wanalitegemea watawala wa Ottoman Empire, himaya ya Ottomani. Kwa staili hiyo Dracula akatoroka kwenye mikono ya kuwekwa bondi na baba yao Dracul. Draculi mtawala wa kwanza, yeye Draculi anaitwa Draculi the second, Draculi wa pili ni baba yake na Dracula huyu wa tatu, ambayo ndio huyu anaitwa the Emperor, yani mchomekaji. Ottomani ilikuwa taifa lenye jeshi kubwa lenye nguvu kipindi iko, ndio kama Amerika ya leo unavyoiona duniani. Ilitawala dunia kupitia imani ya Kiislamu, kupitia nguvu za Sharia law. Hiyo ndio himaya ya Ottomani. Wanasema Dracula alizaliwa tarehe 15 mwaka 1431 alipokufa mwaka 1476. Huyu bwana ajulikana kama Vlad the Emperor kwa sababu ya njia yake ya kikatili ya kuua, kuwatia adabu na kuwaangamiza maadui zake. Ushujaa wake, huyu alikuwa shujaa kwa sababu alikuwa anapigana dhidi ya watesi wao Warumi wa Ottomani. Ottoman Empire ilivamia jimbo la Wallachia wakalitawala.
Wakawaambia walipe tribute. Tribute maana yake ushuru, Waarabu wanaita jizia. Warachia ikawa mikononi, ikawa the vassal state of the Roman Empire. Hawana lingine. Dracula wa pili, baba yake na Dracula, akawa tayari kulipa ushuru kwa Otomani, ila kukiwa na matatizo Otomani inamsaidia. Yaani ni kama jimbo linalotawaliwa na Otomani, ni kama vile unavyoiona Israeli inavyotawala Palestina leo, ni kama vile unavyoiona Marekani imeweka kambi San Diego Garcia. Ina maana eneo lile linakuwa under control, au kivingine niwaambie jimbo la Moroni kule maeneo ya bahari ya Hindi iliyojiunga na Ufaransa pamoja na Anjuani huko Komoro. Kule kuna watu wameamua kujiunga, wako ndani ya Komoro lakini wanasubmit Parisi. Ndivyo ilivyokuwa Warachia, iko Ulaya Mashariki, ambayo leo hii Warachia inaitwa Romania. Na kufafanulia ndugu mwana wa Afrika, kitabu ni History of the World. Peji ya leo tunasoma The Dracula Against the Roman Empire. Wanasema ushujaa wake, alipigana uhuru wa Warachia dhidi ya dola la Ottoman, lakini pia alikuwa na historia ya kuwaua wakosoaji wa adui na adui zake kwa njia ya kikatili. Dracula kifasihi alikuwa mhusika mkuu wa riwaya ya Bram Stoker ya mwaka 1897. Huyu jamaa alichukua maelezo ya Dracula halisi akaeka akatengeneza riwaya inaitwa Dracula. Vijana wengi mtaijua riwaya ya Dracula filamu, lakini Dracula mwenyewe ni mtu halisi aliyetokea duniani na kuwasumbua watu. Huyu mtu alikuwa ni mtu hatari sana, alikuwa ni mtu anasimamia misimamo yake. Wanasema hata leo Dracula inaendelea kuvutia kwa sababu inagusa hofu za msingi za binadamu: kifo, tamaa na ustaarabu uliopotea. Wanasema hii Ottoman ilikuwa imeeneza nguvu zake kutoka Anatolia, Turki ya leo, kwenda Ulaya Mashariki, ambayo Ulaya Mashariki ni maeneo ya Armenia. Maelfu ya Armenia waliuawa na utawala wa Ottoman. Estimate inasema 1 million and 5 point milioni 1.5 wa Romania waliuawa, walichukuliwa utumwa, wakaingizwa katika jeshi, wengine wakasilimishwa. Na hawa wale Armenia, wa Romania au walikuwa ni watu wanaofuata dhehebu la Orthodox Christian. Uhasama kati ya Vlad the Third na utawala wa Ottomani. Vlad alitumia miaka kadhaa akiwa kifungoni kwa Waottomani, akiwa kijana aliyechukizwa na hali hiyo. Aliporithi enzi za Warachia, aliporithi utawala wa baba yake mwaka 1456, The Dracula Vlad aliapa kupambana na Waturuki na aliwasumbua sana Waturuki. Aliporisi nafasi, himaya ya Ottoman ilipata shida. Alijiona kama huyu Dracula alijiona kama mlinzi wa Wakristo kwa sababu wa Ottoman walikuwa Waislamu na nia yao ilikuwa ni kutangaza tamaduni, ustaarabu na mila za Waottomani, za Waturuki pamoja na dini zao. Kwa hiyo Vlad alipambana ili kuwasaidia watu wake dhidi ya unyonyaji na maangamizi ya Waturuki waliokuwa na ambition ya kuexpand himaya yao kuelekea Eastern Europe. Ulaya Mashariki nusu na robo ilitawaliwa na Ottoman. Ndio maana ukienda leo maeneo ya Serbia, ukienda maeneo wanaita Kosovo, Srebrenica, kule alikofanyika mauaji ya mwaka 90, Wakati NATO ilipoamua kuishambulia Yugoslavia ili kumwondoa Slobodan Milosevic baada ya mauaji ya Waislamu kule Srebrenica huko Kosovo yaliyoendeshwa na yule mtawala wa zamani wa maeneo yale ambaye baadaye alikwenda kufia kifungoni huko katika mahakama ya ICC. Wanasema vita ya usiku mwaka 1462, tukio maarufu kabisa. Sultan Mehmet wa pili, anaitwa the Conqueror of the Constantinople, aliyomshinda Konstantini wa 13 mwaka 1462 akaamrisha vikosi vyake na kuivamia Warachia. Alitumia jeshi kubwa la Ottoman kumvamia Vladi. Vladi alitumia mbinu za kigaidi, wanaita tekniko ya jangwa la mwili. Aliwaita wafungwa wa Ottoman wenye nguo za, akawavisha nguo za jeshi la Ottoman, akawaua na akatupa kwenye misingi na kuwaacha kando ya njia ya kivita, huku akiwa amewachomeka kwenye miti. Jeshi la Ottoman lilipotukuta hili lilishikwa na hofu na woga mkubwa.